Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni najihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu siku hizi tukufu, na leo ni kwenye mwezi mtukufu na ni siku ya Ijumaa, na ikiwa ni siku ya Tasua ya mwezi wa Muharram. Utukufu baada ya utukufu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna iddata shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Kwenye miezi mitukufu yalotajwa moja wao ni Muharram, na mwisho wa aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fala tadhlimu fihinna anfusakum, musizidhulumu nafsi zenu. Tutakuja kueleza ni namna gani mtu hudhulumu nafsi yake insha Allah. Ayuha alahbabu fillah, ni bahati kubwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufikisha nyakati ya mamosi, msimu kama huyu wa kukusanya mema. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye Qur'ani, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, Mola yuwaumba atakacho amtakaye, wa yakhtar, yuachagua. Kuna zama nyingine amezifanya ni bora zaidi, kama Ramadhani, kama usiku wa Lailatul Qadr, kama siku ya Arafa, si kama siku zingine, kama si siku ya Ashura, ama siku hizi 10 ama 10 za mwisho wa Ramadhani ama 10 za mwanzo za Dhulhijja, si sawa kama siku zingine. Mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala amezitukuza kwa mambo ambayo yaliko ndani yake, ikiwa Lailatul Qadr, ikiwa siku ya Arafa, ikiwa siku ya Ashura. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe hutukuza mahali pengine kuliko mahali pengine. Kama hapa ukikompea na Haram Makka ama Madina si sawa. Na Mola mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala huwatukuza watu kuliko wengine. Ukiangalia mitume, ukiangalia aulia, ukiangalia ulama, si sawa na kama na watu wengine. Ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Alichagua kwamba mwezi huyu ni kwenye miezi mitukufu na siku hizi 10 ni tukufu, na hizi siku hizi ambazo tuishi ya Tasua na Ashura ni tukufu kwenye hizi siku. Insha Allah tutakuja kueleza fadhila zake alivyoeleza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibada bora ndugu zangu, inaopendwa sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala na inaochukiwa sana na sheitani ni ibada ya saumu. Utaona vijana wachemka na shahawati na kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema nini? Ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Kiwa una uwezo oa, kama huwezi basi funga. Kule kufunga inavunja nguvu na shetani huwa hapendi. Ibada bora inayopendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ibada ya saumu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakuna nyakati bora za kufunga kama mwezi wa Ramadhani. Baada ya mwezi wa Ramadhani ni huyu mwezi wa Muharram. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema afdalu siyami ba'da Ramadhan shahrullahi almuharram, saumu bora baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan zinazopendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni saumu zinazofungwa mwezi Firaun. Shukran lillahi, Nabiyullah Musa akawa mwenye kufunga na sisi tukawa wenye kufunga. Mayahudi wanasema aliwakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema nahnu ahqqu bi Musa minkum, sisi ndio haki zaidi kwa Nabiyullah Musa kuliko nyinyi, na akaamrisha masahaba kufunga na yeye akafunga. Basi masahaba wengine akamwambia, ya Rasulullah, lakini hili ni jambo linalofanywa na Mayahudi siku hiyo, itakuwa vipi tufanye kama wao? Akamwambia, basi ikija mwaka ujao ukiwa uhai upo, nitafunga tarehe 9 kuwa khalifu Mayahudi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hadithi iliyopokea na Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, sumu yawma Ashura wa khalifu fihi alyahud, mfunge siku ya 10 na mwakhalifu Mayahudi, wasumu qablahu yawman au ba'dahu yawman, ufunge siku moja kabla ya hiyo siku ya 10 ama siku moja baada yake, ufunge tarehe 9 na 10. Na ukiwa wataka sunna zaidi kuipatiliza ile Mtume aliyotamani kusema kwamba mimi nikiwa niko hai mwaka ujao nitafunga ya 9 na hakuwahi, basi uzuri zaidi ni uifanye ile sunna aliyoipenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema mimi nikiweko basi nitafunga hiyo 9 na 10. Lakini ikiwa hukuwahi, pengine hukujua leo kwamba watu wanafunga, fursa iko ndugu yangu, waweza kufunga leo, na ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alisema ufunge siku moja kabla yake ama siku moja baada yake, utakuwa bado umepata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lingine, ayuha alahbabu fillah, ile ibada ya saumu thawabu zake ni nyingi sana tulivyosema, na Mwenyezi Mungu anapenda ibada ya saumu, na anasema kwenye Al-Qur'an Al-Karim, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, mujiokoe nyinyi na ahli yenu na moto. Utajiokoa vipi na moto? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, utajipeleka mbali vipi na moto? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sama yawman fi sabilillah, mwenye kufunga tu siku moja ya sunna kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, baada Allahu wajhahu minan nari 70 kharifan, miaka 70 Mwenyezi Mungu atakuweka mbali na moto. Wewe hivi funga siku hizo mbili, miaka 140 mbali na moto. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema. Na lingine, ofa nzuri pia iko Muislamu aliyofunguliwa kuchota thawabu kwa amali ndogo sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi yake anasema, man daa ila hudan, mwenye kuwa kukumbusha watu ama kulingania watu kwenye jambo lolote zuri, ukaenda wewe nyumbani ukamkumbusha mke wako, ukakumbusha ahli yako, ndugu zako, wakawa ni wenye kufunga kwa kila mwaka utakao kusamehewa madhambi. Kuna mwaka mingine pia wa kila mtu unaomkumbusha. Hivi ikiwa nimebahatika nimewakumbusha watu 10 tu wakafunga hapa, miaka 10 ya madhambi nitasamehewa. Ni ofa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man daa ila huda. Na wewe chukua fursa kama hiyo, ikiwa umepata klipu mzuri, ikiwa umepata hadithi nzuri, ikiwa hapa umesikia, nenda umkumbushe ndugu yako Muislamu kwamba ndugu yangu, kesho ni siku tukufu, ni siku kushukuriwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man daa ila hudan kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu, atapata thawabu kama wale watu waliomfuata. La yankusu dhalika min ujurihim shay'a, na yeye mwenyewe hapunguziwi chochote. Wewe ukaenda ukamkumbusha mtu yule, atapata mwaka wake kamili, na wewe uliokumbusha pia utapata mwaka wako kamili, na kila mmoja mwingine ukimkumbusha utazidi kupata. Tuhakikishe insha Allah jambo kama hili tupatilize. Ni amali ndogo ndugu zangu, Kesho ama na kesho kutwa. Mwenyezi Mungu alisema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi yako kupata wewe ukaambiwa na bosi wako njoo tu kesho kazini nitakulipa mshahara wa mwaka mzima. Wallahi watu wote kazini watakuwa wamejaa. Lakini sisi mambo ya akhira hudharau, ndugu zangu. Hivi mtu akumbushwe, hivi mtu aone madhambi yamekuzingira, na hivi uambiwe kwamba siku moja, si siku mzima, siku ndugu yangu ni 24 hours, 12 hours or less, kama ni kidogo izidi, usamehewe madhambi for every one hour mwezi mzima. Si ni masaa 12 na mwaka ni miezi 12, for every one hour Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi ya mwezi mzima. Naam, ayuha alahbabu fillah, hadithi tena iliyopokewa na Sidna Abi Huraira radhiyallahu anhu ardah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema saumu bora za kufungwa baada ya Ramadhani ni mwezi wa Muharram, na swala bora baada ya swala za faradhi ni swala anapoamka mja usiku peke yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wamelala, wewe ukawacha starehe zako, raha zako, ukaenda ukatawadhi, ukasimama mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, haja zako zote. Hapo akwambia hal min mustaghfirin, kuna yoyote wataka kuomba msamaha nimpe, kuna yoyote ana haja yoyote nimpe, kuna yoyote mwenye shida nimtatulie. Ukiwa umelala ndugu yangu, ukiamka asubuhi na shida zimekujaa na wakati wa ofa umekataa kuamka, fala talumanna illa nafsak, usimlaumu yoyote. Mola subhanahu wa ta'ala saa zote yuko available, lakini akwambia kuna watu special wanaoamka saa special kwa ajili yangu mimi, nimewafanyia ofa kuwatatulia, kuwasamehe dua zao kuwajibu. Ukiwa umeamka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakuwa umepata na ukabahatika. Kwa wale wenye kupenda kufunga, tulisema siku moja wasamehewa, wapelekwa mbali na moto miaka 70,000. Si tu hiyo peke yake, as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema saumu ni yangu mimi na thawabu zake nazijua tu mimi, hata malaika wenyewe hawakupewa responsibility hiyo kwa ajili thawabu zake ni nyingi sana. Sasa kwa wale wenye kupenda khairat, wacha tukumbushane kidogo. Kuna wiki ofa ya wiki mzima ya kufunga kwa wale wanayotaka khairi na kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema saumu bora za kufunga baada ya Ramadhani ni huyu mwezi wa Muharram. Leo Alhamisi ni tarehe jana Alhamisi, kwa wale waloweza kufunga siku ya Alhamisi, kuna wengine hujitolea kufunga kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni siku alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini wafunga ya Rasulullah? Akasema ni siku amali zetu zapelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wiki ni mara mbili, Jumatatu na Alhamisi. Akasema napenda amali zangu ama ripoti yangu ikipelekwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi nipatikane niko kwenye ibada. Yule aliyobahatika kufunga jana, alhamdulillah. Leo kufunga leo ni siku ya Tasua, wa khalif Mayahudi na Manasara, sunna ya Mtume wa Mayahudi na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kufunga siku ya Tasua. Kesho Jumamosi ndiyo siku ya Ashura ya kusamehewa madhambi ya mwaka mzima uliopita. Isikupite hivi hivi ndugu yangu Muislamu, waweza kuwa mwakani usiwe around. Siku ya Jumapili ni siku ikiwa wewe hukupata hiyo Alhamisi, basi fasumu yauman baada, mufunge siku baada ya siku ya Ashura. Hapo tena miaka 70 mingine. Siku ya Jumatatu ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alipoulizwa kwa nini unafunga, kwenye riwaya moja akasema ni siku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amali zetu huwa zapelekwa kwake ripoti, ama ni siku nimezaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na siku ya Jumatatu tumesema, siku ya Jumanne ni tarehe 12, ni tarehe 13, awwalu ayyamul bid, Moja kwa thawabu kama za Ramadhani, siku moja kwa 10, siku moja kwa 10. Mwenye kufunga siku tatu za ayyamul bid akafunga ni kama amefunga kila mwezi, ukajifundisha ni kama umefunga mwaka mzima. Sasa siku ya Jumanne ni siku ya kwanza tarehe 13 ayyamul bid, siku ya Jumatano ni siku ya pili ayyamul bid tarehe 14, siku ya Alhamisi tena ni siku ya ayyamul bid na ni Alhamisi tena. Amal wewe ndugu yangu Muislamu, ikawa yainuliwa amali ya wiki nzima ya ibada ya saumu, umeanza Alhamisi mpaka Alhamisi, na Mwenyezi Mungu kwa hadithi sahihi Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 70 ni siku 8 ama 7, ni 560 years away from the hellfire, mbali na moto miaka 550. Wacha thawabu zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandalia kitu gani? Lingine, ayuha alahbabu fillah, kwenye siku kama hii sisi Ahlus Sunna wal Jamaa, mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba kufunga si kwamba tunawachukia Ahlu Baiti Rasulillah, kama wengine anafanya huzni, kujipiga, kujipasua, kujifanya madamu na mengine. Hayo sisi kama Ahlus Sunna wal Jamaa si mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In fact amekataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na si kwamba sisi pia hatupendi wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ahlu Baiti Rasulillah. Kwenye sala zote tuwaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, twamshuhudisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, twampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Ahlu Baiti Rasulillah. Lakini sisi tumeamrishwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku kama hii sisi ni kufunga, si kuonyesha zile huzuni, kujipiga, kujipasua, watoto wadogo wapasuliwe, wafanywe madamu na manini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema laysa minna man daraba alkhudud, si kwenye mafundisho yetu wala si kwenye sisi wenye kujipiga makofi ya uso, kujipiga, kujitandika na nini, si kwenye mafundisho yetu kabisa. Anakataa, anasema au shaqqa aljuyub, kupasua pasua makanzu manini, kupasua, kujipasua pasua kunini, si kwenye mafundisho yetu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au daa bid'awa aljahiliya. In fact amekataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala haimaanishi kwamba sisi hatuwapendi Ahlu Baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, bal tunawapenda. Kuwapenda ni kumfuata na kufuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwezi mtukufu kama huyu na kufunga siku tukufu kama ya kesho ina mazingatio, durusun wa ibar, ina mazingatio kwetu sisi Waislamu. Mazingatio ya kwanza ni al-inayatu biqisasi al-anbiya, kujifundisha na kusoma visa vya mitume waliotangulia, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema laqad kana fi qasasihim ibratun liulil absar, kwa wale wenye kutafakar, kwa wale wenye akili na kufikiria, wakiangalia kusoma stori zilizotangulia watapata mazingatio makubwa. Utaona wewe mtu mu'min uloshika dini yako, wafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yule aliyokataa, mwangalie aliyokataa amefanywa nini? Firaun. Firauni akasema akafika hadi mpaka kuangalia na kila kitu kujiona, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Mwanadamu akijiona yuko sawa, bank account iko sawa, gari mzuri, nyumba mzuri, mpaka mwanadamu mwenzake amwita, wewe jibwa, wewe hivi, wewe vile. Yule mfanyakazi Mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqad kana fi qisasihim ibratun liulil absar liulil albab. Nyingine, ayuha ahbabu fillah, funzo tunalolipata kufunga siku ya Ashura ni kwamba Nabiyullahi Musa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowauliza Mayahudi kwa nini mwafunga, alisema Nabiyullahi Musa yuwafunga kwa mshukuru Mwenyezi Mungu kwa wale wafuasi wake walipata nusra na adui yake alimalizwa na Mwenyezi Mungu, akawa mwenye kushukuru. Sasa kusherehekea jambo yatakikana ujikurubishe na kwa Mwenyezi Mungu kwa ibada. Nabiyullahi Musa hakufanya pati kubwa, hakufanya watu waende wacheze mapati manini, leo alhamdulillah tuko sawa. Ajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa saumu. Hivyo hivyo ndio yatakana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akifunga Jumatatu, ni siku nilizaliwa, najikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa ibada. Leo lakini sisi mtu mpaka yuko 70, leo ni birthday yangu, alete makeki, yafanywe haya na yale na kila kitu. Hayo si mafundisho. Mtu ukitaka kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umshukuru, ujikurubishe. La in shakartum la azidannakum, mkinishukuru, na namna ya kumshukuru ni kwa taa na ibada, la azidannakum, nitakupa zaidi. Kama umri unayo nitazidi kukutilia baraka, lakini umri umepungua na mwaka mmoja, wewe unaenda kusherehekea kwa mambo hayamridhishi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Vijana wetu, ndugu zetu, kuna binti zetu atakwenda aonane na boyfriend, leo ni birthday yangu, unichukue out, wafanye machafu na manini, na mtu yeye mwenyewe leo ni birthday yangu, waenda kufanya mambo mpaka zinaa, ndugu zangu, waenda kusherehekea kwamba ni siku umezaliwa. Namna kusherehekea na mazingatiyo ya Ashura ni kusherehekea kwa ibada. Ukipata mafanikio yoyote, Nabiyullahi Musa na alituonyesha kwamba kusherehekea ni kwa ibada na kuonyesha nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala na hatari ya shirki. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Firaun alipojiona yuko sawa, na leo si Firauni peke yake, kuna watu wakianza kujiona wako sawa, mambo yaenda vizuri na kila kitu, mpaka Firaun wa zama kama hizi wako wanaua watu kwa dhulma, wanawamaliza na kila kitu. Huyu Firaun alipofika daraja ya kusema ana rabbukumul a'la, huyu Mola mnaomsikia ni mimi. Angalia Mola nguvu zake Subhanahu wa Ta'ala, ndugu yangu, ujue mambo yote yapelekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia bahari ni yenye kumaliza watu. Nabiyullahi Musa watu wake walipofika kukimbia na Firauni na jeshi yake, wakafika mpaka ufuoni wa bahari, wakamwambia Nabiyullahi Musa, inna lamudrakun, watatupata, twende wapi? Hakuna pa kukimbia, na wamejiandaa kukumaliza jeshi kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bahari inamaliza watu, akawafungulia ikawa njia kama majabali mawili, ikafunguka kabisa, wakapita wale ambayo Mwenyezi Mungu jeshi lake wa Nabiyullahi Musa wakapita kwenda mpaka mwisho, na huyo aliyosema yeye ni Mungu akamalizwa hapo hapo. Bahari haina nini kumaliza mtu isipokuwa akitaka Mola. Kisu kinachochinja ndugu yangu ni mpaka Mola atake. Nabiyullah Ismail alipowekewa kisu babake Sidna Ibrahim kutaka kumchinja, hakichinji. Si kisu chenye kuchinja, moto ni wenye kuchoma. Lakini wewe itikadi yako Muislamu ni mpaka Mwenyezi Mungu atake. Moto ule ule Nabiyullah Ibrahim alipotupwa ndani yake, Mwenyezi Mungu akamwamrisha, wa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Si moto wenye kuchoma, atake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Moto pia ni jundun min junudillah. Mwenyezi Mungu atake ndiyo utachomeka, hakutaka utakuwa kama Nabiyullah Ibrahim na usiweze kukudara. Wale wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu wakawa wanajionyesha kwamba wana macheo na manini, kuna siku yao inakuja. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, watu madhalim wanayoyafanya wanaendelea wanaendelea, wasione kwamba Mwenyezi Mungu hawaoni. Kuna siku yao watakuja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna batsha rabbika la shadid, akikushika Mola Subhanahu wa Ta'ala huna njia ya kukimbia. Wewe ni Mola Lakini ndugu zangu, tuna dini yetu, tuna idi zetu, tuna tarehe zetu, tuna mila zetu, tuna kila kitu. Lakini leo maal asafi shadid, mambo yetu yote utaona tunawafuata ama Mayahudi ama Manasara kwenye vivazi, kwenye harusi yetu, mtu avae nyeupe mwanamke na huyo avae masuti, tukate mama manini, tulishane, mume na mke washikane mbele za umma, wacheze, wafanye siku ya birthday, wafanye hayo, wafanye mengine, na siku akwambie hii Valentine's Day, siku ya mapenzi na siku ya kitu fulani na kitu fulani. Tuna dini yetu ndugu zangu, tuna mafundisho yetu, na mwezi huyu nilisema kwenye khutba iliyotangulia ni mwaka mpya. Hapa mimi naweza kuwapa takriban, kuna watu ukawauliza leo wote wote, ukawauliza ni mwaka gani, watakwambia ni 2020 takriban wote watapata. Lakini waulize mwaka wa Kiislamu, wengine watashindwa kusema ni mwaka gani. Mimi nikakwambia leo hapa mwaka huyu ni 2015, utanicheka. 2015, unlala wewe. Nikwambie leo mwezi huu ni January, nini mpitiwa na wakati wewe. Lakini leo mtu tuwakumbushe ni 1442 kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam atoke Maka kwenda Madina. Lakini juzi wallahi nje nikauliza watu, mwingine ananiambia ni 1435, mwingine ananiambia ataka kutumaliza haraka 1447, mwingine hivi. Mwaka pia hatujui. Tunazo, turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunayo mafundisho yetu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, muakhalif Mayahudi na Manasara. Tuna idi zetu, tuna date zetu na kila kitu. Ndio tukiwakhalifu tutakuwa tumefuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, shida zilizotuzingira tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutatulie shida za dunia na akhira. Kila mmoja aliyoko hapa ana hamu zake na mambo yake na ataka mambo yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yatengee. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutengezee mambo yetu. Na Sheikh Bahsan ambaye huwa ni yeye amesimama hapa, alipata accident akienda Malindi, takriban ukiona gari yake hata utaamini kwamba alitoka mtu alive. Alhamdulillah, amepata salama, yuko sawa, ni maumivu kidogo. Alituomba kwamba tumwombee dua insha Allah, Mwenyezi Mungu ampe shifaan ajilan ghaira ajil. Na walioko hospitali ikiwa ni maradhi haya na